Karibu tena katika Dira ya Magwiji. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Tukisonga mbele, watu 10 watafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka ya kuwasilisha madai ghushi ya malipo ya pesa kutoka kwa halmashauri ya afya kwa jamii.
Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwenye taarifa iliyotoa leo iliwataja wakurugenzi wawili na wafanyikazi watano wa kliniki ya Jambo Jipya iliyoko kaunti ya Kilifi, wakurugenzi wawili na mfanyikazi mmoja wa hospitali ya St Mark Orthodox katika kaunti ya Vihiga kuwa miongoni mwa wale watakaoshtakiwa.
Wanashtakiwa kwa kupanga njama ya kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu na kughushi stakabadhi za afya miongoni mwa mashtaka mengine.
Giverson Maina ana maelezo zaidi.
Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imefichua majina ya watu inayosema walihusika na uwasilishaji wa madai bandia ya malipo ya huduma za matibabu kwa halmashauri ya afya kwa jamii. Kwenye taarifa, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka itamshtaki Sami Otieno, mfanyikazi wa SHA, kwa kupanga njama ya kuibia halmashauri hiyo pesa. Wakurugenzi wawili hospitali ya St Mark Orthodox iliyo Vihiga ambao ni Mark Dilion Seidon na D'Souza Fenley pia wanakabiliwa na mashtaka kama hayo na mengine ya kugushi stakabadhi za madai ya malipo ya pesa, na D'Souza Fenley kukabiliwa na shtaka lingine la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Hospitali ya St Mark's pia inamulikwa kwa kuwasilisha madai ya malipo na kulipwa shilingi milioni 4.9 badala ya shilingi 18,000. Wengine watakaoshtakiwa ni wafanyikazi wawili wa kliniki ya Jambo Jipya iliyo katika kaunti ya Kilifi ambao ni Faith Chepkuriri B na Patrick Kimuyu Kanya ambao watashtakiwa kwa makosa matano, miongoni mwao kugushi habari na kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu. Wafanyikazi watano wa hospitali hiyo ya Kilifi, Stephen Okinyo Jwang, Justin Baraka Glenn, Maina Macharia, Pauline Wanjiru na Nadia Mbeyu watashtakiwa kwa kugushi stakabadhi miongoni mwa makosa mengine. Kliniki ya Jambo Jipya itashtakiwa kwa kuwasilisha madai ya malipo ya shilingi milioni 2 kwa SHA ambayo ni ya uongo. Ofisi ya DPP imesema uamuzi wa kuwashtaki unafuatia kukamilishwa kwa uchunguzi. Kliniki 21 zinachunguzwa na DCI huku ikichunguza faili 1188 kutoka SHA na KMPDC kwa uchunguzi. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.